Ni wasaa mwingine kule, kuna habari nyingi ambazo tumekuandalia. Tumetoka kutazama kile ambacho kimejiri kwa upande wa magazeti, tumegusia zile kurasa za mbele kabisa za magazeti ya siku ya leo, lakini tuna habari ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi Sheria Saka na Mala Suleiman hadi saa 3 kamili za asubuhi. Tumepita kama ambavyo tunafahamu mtazamaji na Namala kwamba kwa sasa kinachoendelea katika kisiwa hichi cha Unguja ni ule ujenzi wa zile barabara za juu maeneo yale ya Mwanakwerekwe kuelekea Amani. Ni juhudi hizo za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhakikisha kwamba maeneo yale yanapunguza zile foleni.
Amani.
Tunafahamu pale kuna foleni kubwa sana katika maeneo ya Kwerekwe round kuelekea roundabout ya Amani, kuna foleni kubwa, lakini Rais wa Zanzibar akaamua kwamba acha tuhakikishe kwamba tunajenga hizi barabara za juu kupunguza hizi foleni ambazo zinaendelea hapa katika maeneo haya hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tumezungumza na wa madereva wa bodaboda na wamezungumza kile ambacho wanakiona wao juu ya ujenzi ule ambao unaendelea pale, lakini wananchi nao wa kawaida ambao si madereva wanatembea kwa miguu, wanapanda daladala, nao pia wamezungumza ya kwao kuelekea ujenzi ule na malengo, mikakati, kama wananchi jambo hili wamelipokeaje. Twende tukawasikilize kile ambacho wamekizungumza.
Katika swala la ujenzi wa daraja likimaliza tutakuwa tunafaidika kwa sababu itakuwa foleni hamna, lakini kwa sasa hivi halijamaliza, ni changamoto kubwa katika kupita madaldala, bodaboda na gari nyingine za kiraia, kwa sababu sote sasa hivi wanatumia njia moja ambayo ndo njia fupi. Nafikiria hivyo foleni itaondoka na wananchi watakuwa hawapati tabu kama vile mwanzo.
Nyie kama bodaboda mmelipokeaje swala hili? Labda mmeona kuna faida yoyote, kuna yani mmelipokeaje hili swala la ujenzi wa bodaboda wa flyover?
Kwa bodaboda tumelipokea vizuri kwa sababu tunapungukiwa na foleni, kwa sababu hapo ilikuwa ukipita kama siku ya Ijumaa ilikuwa ni lazima bodaboda kwa kuna masaa lazima gari zote bodaboda na nini usafiri wote wanakuwepo trafiki wanasimamisha kwa masaa yanafika kama nusu saa mpaka saa moja. Sasa lile ninakuwa kero au changamoto, kwa sababu kama mtu unataka kuwahi safari yako ya muhimu au ya haraka, unabidi uzunguke kwengine, usipite pale tena, kwa sababu pale inakuwa viongozi wanapita na panakuwa wanasimamisha askari nini msafara mpaka upite. Sasa hivi ikiwekwa likimaliza hilo flyover itakuwa rais mwenyewe anataka kupita, atatumia njia moja, nyingine watapita watu na safari zao.
Labda una wito gani kwa watumiaji wa barabara?
Ujenzi huu unaofanyika unafanyika katika kwa sehemu kubwa jimbo la Mwanakwerekwe, na mimi ndio msimamizi wa siasa katika jimbo la Mwanakwerekwe. Sisi watu wa Mwanakwerekwe tumependelewa sana na serikali zetu mbili hizi, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tunawashukuru sana marais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi kwa haya wanayotufanyia hasa sisi wa jimbo la Mwanakwerekwe. Miradi mingi inatekelezwa katika jimbo la Mwanakwerekwe, miradi ya maji safi, ilo flyover, hospitali ya wilaya ya Magharibi B iko Mwanakwerekwe, soko la kimataifa lipo Mwanakwerekwe, kuna sekondari ya Dr. Magufuli, kuna primary ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Mwanakwerekwe. Maji safi na salama yanapatikana hivi sasa. Yaani miradi imekuwa ni mingi sana katika jimbo la Mwanakwerekwe, na sisi wa Mwanakwerekwe kwa kweli, kwa marais wetu hawa wao hawana deni kwetu, isipokuwa sisi ndio tuna deni kwao, Na ukifika wakati wa uchaguzi 2025 tutahakikisha Chama cha Mapinduzi na wao mitano tena wanarudi madarakani. Kwa hiyo ujenzi huu wa flyover kama ulivyogusia,
Ndio.
sisi tunaona hii ni neema kubwa sana. Kipindi cha nyuma hicho palikuwa na misongamano ya magari. Tunaamini kwa ujenzi huu utapunguza huo msongamano, foleni, kwa sababu kutakuwa na hiyo flyover, lakini vile vile ndio kuna mabarabara yanajengwa, mabarabara ya lami yanajengwa katika eneo letu hili la jimbo la Mwanakwerekwe.
Mpaka sasa hivi ujenzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusema mambo mazuri tu, foleni itapungua na itakuwa haipo.
Kumekucha ni baadhi ya maono, mitazamo baadhi ya wananchi kwa kile ambacho wao wanakitarajia kuona kwamba baada ya kukamilika kwa barabara ile ya juu flyover kwa lugha ya kigeni itakapotamatika, maanake kwamba itaweza kusaidia vitu vingi sana. Mbali ya hiyo huo muda, msongamano wa watu sasa pale sasa hivi watu wanakaa, wakati kabla hakuja kuwa na ule ujenzi, foleni unakaa zaidi ya dakika 20, dakika 30 eneo lile tu dogo.
Ndio.
Lakini kuna eneo lingine ambalo nalitazama huenda lisipofanyiwa marekebisho ya haraka tutajikuta uwepo ile flyover, tutazungumza mengine kwa kuwa ni ya usasa wake na ukubwa wake, lakini kuna pahala pengine ambapo tutazame kwa jicho la upekee.
Ndio.
Bado hiyo foleni tutaendelea kuiimba. Kwa maana gani? Ukitoka sokoni pale kwenye soko jipya, sijajua watu wa mkoa wa hilo wanalitazamaje, mkoa mjini Magharibi, pembeni kuna kituo cha mabasi yanayokwenda shamba, gari za shamba pale.
Ndio. Ndio, gari za shamba.
Gari za shamba na gari za abiria zipo zinakwenda kushusha pale abiria,
Kituo kabisa.
kituo kabisa, kitu ambacho kuwepo wao pale inachagiza uwepo wa foleni nyingine.
Ndio.
Umenifahamu hapo Shadia? Kwa hiyo unajikuta usumbufu unaotokea pale Kwerekwe Round, itakapokuja kukamilika hiyo flyover hakuna foleni, lakini kutoka pale Kwerekwe kwenda kuitafuta sasa, ukaitafuta nyumba mbili, unajikuta unakutana na foleni nyingine ambayo imesababishwa na uwepo wa kituo cha daladala pale.
Ndio. Kituo cha daladala.
Sijajua kile kituo cha daladala kimewekewa mazingira gani rafiki ya wao kwa magari ya shamba yanayoelekea mkoa wa Kusini, wapi wataweza kutafutiwa parking yao, iwe hivyo watafutiwe eneo.
Ndio. Labda iwe hivyo. Ndio.
Kama ni kwa pale, manake wa extend ama watanue kule upande wa pembeni, wajue wanachukua vipi. Manake huku kuwe kuna soko, huku kuwe na kituo cha daladala, manake waweke mazingira hayo.
Kituo cha daladala.
Ikiwa hakutokuwa na mazingira hayo, foleni pale itaendelea kuwepo. Kwa hiyo utajikuta tunatatua jambo la kwanza kwenye flyover huku, utakuwa alhamdulillah tumefanikiwa, tuna usasa, lakini ukisogea mbele gari za shamba zimepaki pembeni.
Kama kutakuwa na uwezekano kile kituo kikihamishiwa pale, au kama mfano kwa sababu pale kuna kituo cha daladala,
Yeah. Kipo pale kituo rasmi cha daladala ni pale mbele.
yani kituo cha gari za shamba, halafu kuna wafanyabiashara pale wamezunguka, pengine labda wafanyabiashara wakiingia sokoni ndani, unaweza labda kujivuta kule kituo cha daladala labda, yani sijui itakuwaje.
Kipo hapa pembeni. Bado ni kidogo. Yaani hata wale wafanyabiashara ambao wanapanga chini, bahati nzuri wale wanakaa pale mida ya jioni, yani kuanzia saa 10 ndipo ambapo wanaanza kujitokeza pale, wanakaa pale.
Saa 10.
Lakini wale huenda ikawa ni sehemu pia kuchangia hiyo foleni, kwa sababu wananchi wenyewe nao pia wanajazana pale, na baadhi ya watu ambao wanakwenda kuchukua bidhaa pale nao wanapaki magari yao pale pale, magari ya abiria ya shamba na yenyewe nayo pia yanapaki pale pale.
Ndio. Ndio. Yanapaki pale pale.
Kwa hiyo watu wanaotoka mjini wanakumbana na kadhia hiyo pale. Foleni inasababishwa kutokea pale. Toka pale nenda kaikute kituo cha daladala chenyewe pale pale Kwerekwe.
Ndio. Kwerekwe.
Hiyo parking yenyewe wale madereva ambao wameshawekewa eneo rasmi la kupaki, lakini hivyo ambavyo wanavyopaki wanajua wenyewe, yaani wameshajaa mpaka huku barabarani.
Wanajua wao wenyewe. Ndio.
Hata magari binafsi ambazo si za kubeba abiria nao wanajikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu ya parking Yale madereva daladala si nzuri.
Kiufupi madereva wa daladala hata hapa maeneo ya darajani utakuta tobo la pili hapa wanapaki vile ambavyo wanajua.
Tuba la pili.
Ukiona gari zimenyooka hivi ujue kuna askari mbele.
Yeah.
Kwa hiyo tujaribu madereva kujitengenezea subiri kwamba kuna yupo ndo mtu unakuta anajipanga vizuri kwenye mstari na pale ndo vile vile.
Mtu mzima hapangwi. Wanakaa kwenye mstari uliokaa vizuri.
Kwa hiyo ni jukumu lao madereva wenyewe, umesomea ukakabidhiwa leseni kwamba umekizi vile vigezo vya kuwa dereva na unafahamu kila kitu ambacho kinahusiana na barabara. Kwa hiyo unajitahidi kufuata zile sheria ama kile ambacho kinaelezea kwenye leseni, paki hivi, unapaki kule ambako kuhakikisha kuepusha yule. Na hapa Zanzibar kuna kitu kimoja na mara utakuta mtu amesimama katikati ya barabara dereva, halafu anazungumza na mtu mwingine.
Ndio. Yeah.
Vipi za siku nyingi yuko, yani unasababisha foleni ambazo sio za lazima.
Sio za lazima.
Ndio.
Na watu wengine ukitaka kwenda kuwagusa ndio hao unanijua mimi.
Au mtu anapaki gari, mimi sio mtaalamu wa mambo hayo.
Yeah.
Ile gari kule mbele iko huku, halafu kule nyuma kote kiburi liko huku, bono liko barabarani.
Kiuno kipo huku.
Nayo pia ni changamoto kwa madereva, ndio.
Inakuwa ni shida. Sawa, lakini kwenye yale maeneo kwa pale kwa ufupi pale watafutiwe kituo chao. Na sijui wanaenda kuwekwa wapi. Au wanaibia ibia huku nyuma Jitimai huku.
Ndio.
Jitimai, lakini na kule Jitimai napo pia pana kituo cha afya.
Mm.
Kile ile hospitali ya wilaya ambapo huwezi kwenda kuweka pale kituo cha daladala kwenye kituo cha afya.
Au pale ambapo pale pembeni kabisa ya soko kuna sehemu kuna maji pale
Yenyewe nao pia haisound vizuri. Wapi kwa kule mbele kunapojaa maji kule.
upande huo. Mm.
Pale pale ni ile ni miundombinu mingine tena. Tengeneze tena pale weke parking ya gari za shamba. Nadhani kama tunataka kuweka gari za shamba, maana lile eneo pale pale gari zilipo, kwa kuna uwezekano wanaweza kuhamisha wale wafanyabiashara wengine washakujenga magorofa pale.
Ndio. Mm. Ndio, unabomolea.
Una nani vipi?
Labda kituo kihamishwe moja kwa moja, kitafutwe sehemu nyingine.
Kipelekwe wapi gari za shamba?
Yaani kama Kwerekwe si ndio Jitimai ile, ukiingia hivi ndani ndio unakuta
Ndio tunasema ndio kule kule ukiingia ndani kule eneo lipo. Kama maeneo yapo wafanye utaratibu.
na abiria atakwambia natoka na mzigo huku naenda kule.
Si shida hiyo, tutazoea, tutakwenda tu.
Abiria nyie
Tutakwenda tu. Maana yake umbali huo ndo tunazidi kutengeneza fursa kwa vijana wengine. Wewe uwezi kubeba, utabebewa mzigo wako, utapelekwa kwa watu wapo.
kufanya kazi utabebewa. Kama zile yale masoko ya ghorofa nikuta nafanya biashara moja, yani kule unashuka na mzigo, naambia ni kuna watu pale wapo, kazi yao hiyo tu kubeba mizigo, wanajiajiri na wao.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa eneo hilo. Sasa mimi nashauri kitu kimoja.
Ndio
Ikiwa wanaongezewa eneo lile pale, hatujajua, yani tuna yani ni akili yetu sisi.
tunajadili. Wenyewe wanasema tuna assume.
Tunajadili mimi na wewe Shadi. Itapendeza pale kukiwa na kituo cha daladala rasmi pale Mwanakwerekwe.
Ndio,
Huku soko la kisasa, huku kituo cha daladala cha kisasa
ndio cha daladala za shamba.
za shamba
Okay.
mkoa wa Kusini.
Mm.
Gari zao zinaanzia pale, si ndio?
Ndio
Tukiwaondosha pale, tunasema na wao sasa hivi ndio wanasababisha foleni.
tunawapeleka
Kutoka Kwerekwe pale mpaka pale ni foleni. Gari za shamba zinapaki mpaka barabarani. Na hata ukiwa zipo nyingi, hata ukiwaambia wa adjust pembeni bado pia utakuwa kule napo kuna biashara za watu.
ndio, na zipo nyingi na huko kuna biashara za watu ndio. Mm.
Kwa ufupi watafutiwe kituo rasmi cha wao kukaa bwana.
Ndio
Kama ni pale pale, kama ni wapi, kitafutiwe kituo rasmi.
kituo rasmi cha gari za shamba.
Ili bana ile flyover iendane na usasa. Dar es Salaam bana ukienda
Mm.
ile Mfugale Bridge ipo pale maeneo ya Tazara, ukitoka hakuna tena wafanyabiashara manake, na vituo vyake vipo mbali.
Ndio
Ikidrop pale chini ndo kuna kituo pale cha Bakhresa, kile cha kwanza, cha pili ni pale Buguruni. Ukija huku unadondoka Tazara unakutana pale mbele.
Buguruni, ndio
Manake unaona na vituo vyao vipo rasmi. Kwa na huku napo pia tutengeneze miundombinu hiyo.
ya vituo rasmi ndio
Flyover bana inakwenda kukaa pale mjini, alafu kisha unashuka tu hivi hata dakika mbili haikufiki unakutana na foleni nyingine na kwa ni yale yale. Ikiwa kama yale magari ya shamba pale yatabaki daima.
ni ndio,
Hatuna maana kwamba waondoshwe, ila maana yetu kama wanaondoshwa wawekwe sehemu nyingine ambayo itakuwa ni rafiki kwao na sehemu ya abiria pia.
na hapana wa na abiria pia. Na uzuri wa Zanzibar tunafahamu kwamba gari za kusini, nikitaka kwenda mimi kusini niende pale Kwenye kitabu na kaskazini ni
Ende Tazama kama sasa gari za kaskazini zilipopelekwa kule wapi?
ndio Kisateni, sijui Kiinua Mgongo, wako kule
Saa tena kama wenyewe tokinwa mgongo Lakini watu tulianza kulalamika, tumetushwa pale, tumetushwa pale. Na tulipopelekwa kule tushazoea.
na watu wote tunakwenda kule, tunajua za hapa wilaya ya katikati Mwembeladu, watu wote tunakuelekea pale, tunazoea
Na tushazoea, tunaona kama karibu tu. Mwembeladu. Tutazoea tu. Au tunaweza kwenda za kule kusini tuzipeleke pia hata huko Kinua Mgongo.
Kule kule kama mbali sana.
Lakini mimi nashauri kitu kingine. Wakati tunatengeneza hizi plan A na tuwe na plan B, lakini tuwe na mkakati wa muda mrefu.
Ndio,
Yaani tusitengeneze vituo vikawa ni vya muda mfupi, kesho tunahamisha tunafanya hivi, tukitengeneza angalau kiwe kidogo cha muda mrefu.
na lile soko lile kutakuwa na mwingiliano wa watu wengi sana.
Haya, sawa. Bana, tunakwenda kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Chake Chake, Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya, wakati huu mara baada ya kuapishwa juzi Jumamosi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Micheweni.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo tutazungumza naye hapa kwa njia ya simu kutokea Micheweni. Kutokea Chake Chake bana.
Chake Chake Pemba,
Tushazoea Micheweni. Kwa hiyo kutoka Chake Chake. Na kwa upande wa Micheweni, mkuu wa wilaya ya Micheweni sasa hivi ni Mheshimiwa Khatib Juma Mjaja, na jana walifanya zoezi la makabidhiano.
ndio makabidhiano.
Yes, na mtazamaji, kama ambavyo kuna picha hapo utaziona kwenye runinga yako ikionyesha namna ambavyo makabidhiano yalivyokuwa yakifanyika. Kwenye line ya simu wakati huu tupo naye mkuu wa wilaya ya Chake Chake Mheshimiwa Mgeni Khatib Yahya asubuhi kwenye Kumepambazuka. Mheshimiwa, habari za asubuhi?
Nzuri tu, na nyinyi habari za kazi?
Njema kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, upo mubashara asubuhi kwenye Kumepambazuka Mheshimiwa. Kwanza kabisa mtazamaji wa Zanzibar Cable Television anatamani kufahamu ipi mikakati yako, vipi vipaumbele vyako kwa wana Chake Chake?
Asante sana kwa kweli. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kutaka sasa nikamsaidie kazi katika wilaya Chake Chake, na mimi niahidi kwamba sitomwangusha. Yale malengo aliyojipangia katika wilaya ile, basi nitahakikisha kwamba nayasimamia kwa moyo wangu mmoja. Lakini kwa upekee kabisa niwashukuru wananchi wenzangu wote wa wilaya ile ya Micheweni, kwa kweli walinipa mashirikiano makubwa kipindi chote kile ambacho mimi niko katika wilaya ile ya Micheweni. Kwa kweli mashirikiano yalikuwa ni makubwa kwa wadogo, wakubwa, wazee. Kwa kweli nilijiona kama niko nyumbani. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba kwa malezi yake makubwa. Alitulea vizuri mpaka Mheshimiwa Rais akaendelea kutuamini na kututaka sasa tumsaidie katika wilaya nyingine. Niseme tu kama mkuu wa wilaya ya Chake Chake, mimi nishukuru sana, lakini pia niendelee kuwaomba tena wananchi wa wilaya ya Chake Chake na wao wanipokee, wanipe mashirikiano, kwa sababu jambo lolote lile bila mashirikiano kwa kweli linakuwa haliendi. Imani yangu wakinipa mashirikiano ya kutosha, basi malengo ya Mheshimiwa Rais yatafikiwa. Bahati nzuri mkuu wa wilaya mimi ni msikivu, lakini nikishauriwa na shaurika na nawasikiliza mkubwa mdogo. Kwa hiyo ile morali ambayo nimeondoka nayo Micheweni kwa kweli nitakwenda kuiendeleza katika wilaya ya Chake Chake. Lakini natambua kwamba Mheshimiwa Rais katika wilaya Chake Chake ni mazuri mno ambayo ameyafanya. Mwenzangu ndugu Abdalla Rashid na yeye ameyasimamia, na mimi nitaendeleza pale ambapo amefikia. Binafsi kuna mambo mengi ambayo nimejiwekea, ikiwemo kuingia vijijini, kuingia katika shehia, kusikiliza changamoto za jamii ili niweze kuzitatua kwa lengo la kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Mimi natambua kwamba Zanzibar Cable ni wadau wangu wakubwa, na nyinyi ni miongoni mwa ambao mmeweza kumwonyesha Mheshimiwa Rais kwamba mkuu wa wilaya Ya Micheweni ambaye kwa sasa niko Chake Chake naweza kufanya kazi binafsi. Na kushukuruni sana, na kushukuruni sana. Kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya wilaya ile ya Micheweni mmekuwa mkizionyesha, mlikuwa mkinipa nguvu, lakini pia niwaambie kwamba msiniache mkono, na nyinyi muwe na mimi bega kwa bega kuhakikisha yale maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais kayapanga katika wilaya ile ya Chake Chake, basi kwa pamoja tunaweza kuyafanikisha.
Kwa upande wa Chake Chake mheshimiwa, hali wakati upo Micheweni ulikuwa kampeni yako ilikuwa imejikita sana kwenye swala zima la elimu, kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia na kuweka usawa kwa jamii yote. Hiyo hali ya Chake Chake unakwenda nayo hayo au una mipango kazi mingine?
Kwa kweli, kwanza nikwambie, miongoni mwa mikakati yangu ambayo nimejiwekea sasa ni kuhakikisha kwamba ninawasimamia vijana under 18, kwa sababu watoto wale bado hawajajitambua, na natambua kwamba wana malengo mengi ambayo wamejiwekea. Kwa sababu binafsi ambapo naingia katika maeneo nikimuuliza tu mtoto malengo yako ni yapi, basi moja kwa moja analeta yale malengo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wazazi, jamii, basi kwa pamoja tutakwenda kuyatimiza yale malengo ambayo ni ndio ndoto yangu, kuwasimamia under 18. Lakini pia suala hili la udhalilishaji, suala la mimba za utotoni, nimesema bado kwanza sijajua tabia za Chake Chake zikoje. Kwa hiyo ni pale ambapo nitaweza kupata ripoti, nitaweza kuingia kwa wananchi kusikiliza zile changamoto, sasa nitapata pa kuanzia. Lakini yale ambayo nilikuwa nayasimamia katika wilaya ya Micheweni, basi na Chake Chake nitakwenda kuyasimamia yale yale, au nitakwenda kuzidisha zaidi na zaidi. Kwa mfano tukiangalia katika wilaya ya Micheweni, suala la utoro lilikuwa ni kubwa sana. Binafsi nikaona sasa Mheshimiwa Rais ameweka miundombinu rafiki katika suala la elimu. Watoto wale walikuwa wanatumikishwa sana, yaani wazee walikuwa hawana mwamko wa elimu. Tuliingia, tuliwaelimisha, lakini wakati mwingine tulikuwa tunachukua hatua kwa wazazi. Kwa hiyo mwisho wa siku waliweza kutufahamu mpaka ikabakia asilimia ndogo. Kwa hiyo na hayo nitakwenda kuyaona Chake Chake. Natambua kwamba Chake Chake ni mjini, watu wanauelewa tofauti ukilinganisha na wilaya niliyotoka.
Yeah.
Chake Chake itakuwa kuna mambo mengine. Kwa hiyo kila siku tutaendelea kupeana taarifa, na kama nilivyosema mwanzo kwamba msiniache mkono, muwe nami ili kuyataja yale mazuri, kuyataja yale mafanikio, ili Mheshimiwa Rais itakapofika 2025 iwe tu kwa wananchi kuweza kumpatia kura za kishindo.
Wilaya Chake Chake ni moja kati ya wilaya ambayo kwa miaka ya nyuma ilikuwa kwenye hali ya usalama si nzuri sana. Baada ya wewe kupewa jukumu, hali ya usalama imeimarika kwa zaidi ya 100%. Unakwenda Chake Chake ambapo umekuta vijana wanasema umekuta mteremko, hali ya usalama imeimarika zaidi. Hili unakwenda kulifanya vipi kuona kwamba inabaki vile vile Chake Chake ilivyo?
Asante sana. Asante sana kwa kweli, nishukuru. Miongoni mwa kazi ambazo Mheshimiwa Rais anatuhimiza kila siku tuweze kumsimamia ni kuhakikisha usalama katika maeneo yetu unaimarika, na ukizingatia kwamba 2025 tunakwenda katika uchaguzi. Kwa hiyo ni kazi yetu ama ni jukumu langu nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya kuhakikisha kwamba usalama unaimarika muda wote. Kwa kweli kila ambapo tutaingia katika jamii, basi tutahakikisha kwamba jamii zetu tunazielimisha kuhusiana na swala zima la amani na utulivu. Binafsi niahidi kwamba mazuri ambayo mwenzangu kayaacha, basi na mimi nitakwenda kuyaendeleza, lakini vile vile nitawataka wananchi, kwa sababu miongoni mwa mikakati yangu hasa ni kuhakikisha naingia katika jamii, jamii waweze kumwelewa kiongozi wao, waweze kumkabili kiongozi wao. Basi nitakapoingia katika jamii nitaweza kupata mengi mno, nitaweza kupata mengi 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 na nitaweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kiufupi, hali ya usalama nitahakikisha nitaisimamia, na natambua kwamba Mheshimiwa Rais kwa kweli anachukizwa na wale watu ambao wanapiga miziki maeneo ya makazi na kule, na kwa kweli kuna mambo kila tukenda tutaweza kuelezana. Kwa kweli imani yangu Kitaweza kuyafanikisha.
Sawa, tukamilishe na hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lilikupa umaarufu mkubwa na jamii ya Micheweni ikawa ipo karibu yako. Ndani ya miaka 4 ulikuwa na Ndondo, Mgeni Ndondo Cup. Kwa upande wa vijana michezo ni ndo kila kitu. Chake Chake wao unawapa zawadi gani?
Asante sana, ni mapema sana kuongea hilo, ni mapema sana lakini acha tuone nini ambacho tutakwenda kukifanya kule Chake Chake. Lakini kwa upande wa wilaya Micheweni, vijana wamekuwa wakinipigia simu sana, lakini nimekaa na mheshimiwa kumtaka akiendeleze kile ambacho vijana wanakipenda. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba jana nilikwenda Radio Jamii ya wilaya ile ya Micheweni kuwaaga rasmi wananchi, lakini simu za vijana zilikuwa ni nyingi mno.
Yeah. Micheweni.
Kwa hiyo baada ya kukabidhiana na Mheshimiwa Mjaja, basi Mheshimiwa Mjaja amelichukua lile na anasema atahakikisha ataliendeleza, japo kwamba hatoita jina Mgeni Ndondo Cup, atabadilisha jina, lakini lile jambo ataliendeleza ili vijana waweze kupata furaha yao.
Mheshimiwa, tukushukuru sana. Nasi Zanzibar Cable Television tunakutakia kila la heri kwenye majukumu yako mapya, na Mwenyezi Mungu akusimamie, lakini pia na Mheshimiwa Rais aendelee kukuamini zaidi na zaidi, pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa awamu hii ya 8.
Ndiyo, asante sana na nyinyi nakutakieni kila la kheri na mafanikio mema inshallah.
Asante sana.
Mkuu wa wilaya Mheshimiwa amezungumza vitu vizuri sana na mtiririko wake ni mzuri, na unaona kabisa vijana wanasema ana kitu na yupo kwa ajili ya maslahi zaidi ya vijana, kuhakikisha kwamba, kwa sababu vijana ndio kila kitu kwenye ile taifa.
Ya vijana.
Kuna vijana wa rika tofauti tofauti, umri wa vijana, hata vitabu vya dini vinatuambia unakwenda kuulizwa ujana wako.
Vijana wako litumia.
Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba kile ambacho amekizungumza ni misingi mizuri na ana malengo mazuri kuwajenga vijana. Sasa hivi watu wazima tayari wameshajua vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kijana akiharibika, taifa linazidi kupoteza zile nguvu kazi. Mimi niseme kwamba nimpe hongera sana kwa kile ambacho anapita kwenye hiyo misingi yake.
Anakwenda kukifanya.
Ndio,
Umeona kuna picha tulikuwa tunaonyeshwa hapo, amebeba
ndio ndoo zile za zege, ndio,
ndoo zile za zege. Nadhani unaweza ukaona kwa bahati nzuri, alhamdulillah nimefanya naye kazi, kwa maana kwamba field huko namuona kiuhalisia, sio acting ya maana kwamba picha, yani ni muda wote ule ndio uhalisia wake.
ndio apigwe picha, ndio.
Na amezungumza hapo kwenda field, anakwenda field saa 6 usiku, yani akipigiwa simu yake ni anytime ipo on.
Ni kiongozi mzuri sana, ndio,
Anakwenda location, anakwenda chocho kwa chocho, anaingia na anajichanganya sana na watu. Ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Na umesikia nakwambia alivyoenda kuaga kwenye Micheweni Radio Jamii ya wa vijana walivyokuwa wakimuhusudu na wakitamani kuendelea kuwa na hii ni legacy ambayo kwa viongozi wengi wanatakiwa kuiga na kujifunza kwenye namna ile ya uwajibikaji, accountability na matukio husika.
ndio, na kufika katika matukio yenyewe husika, ndio.
Ukiishi na jamii vile ambayo uliopewa jukumu la kwenda kuwasimamia, basi na wao watakupa mashirikiano ya 100%. Kulikuwa kuna samaki kule aina ya kasa kama sijakosea, Micheweni wanavuliwa sana kinyemela, na ambao watu wengi wanakula wale samaki, ukila wengine wanapata wengine wanafariki.
Ndio.
Na alitengeneza mfumo ambao wale vijana ukienda kuvua, hujamaliza kuvua ile taarifa imeshamfika.
Imeshamfika. Ana chawa wake.
Alikuwa na chawa wake. Kwa hiyo maana aliweza kulidhibiti hilo kwa 100%. Hakuna ujanja ujanja wowote wananchi kwa ujumla.
Na hii ni kwa maslahi ya wananchi, ndio.
Hakuna tukio lolote ambalo linaweza likaratibiwa lifanyike alafu yeye akawa hana taarifa.
Ndio. Hana taarifa.
Yaani kitu ambacho alifanikiwa kwa 100% kwenye ile eneo lake la kiintelijensia. Nadhani sasa kwa kule ambapo anapoelekea akiendelea kuimarisha zaidi, ndio maana Chake Chake Micheweni imekuwa miongoni mwa wilaya ambazo kwenye swala la kiusalama na kimaendeleo imekuja kwa spidi kubwa sana, kwa sababu tokea kwenye ngazi za chini, na yeye akatengeneza mifumo ambayo masheha wote pamoja na wao wanafanya kazi moja.
Ndio. Moja.
Yaani hakuna sheha ambaye alikuwa anadhalilika, hakuna sheha ambaye alikuwa apewi thamani ya kuheshimika. Wote aliwaheshimisha na wote alikuwa akiwasikiliza.
Ndio.
Nadhani kwenye viongozi mkitengeneza chain ya namna hii, mafanikio kwenu ni yanafika kwa haraka.
Yanafika kwa haraka. Ndio.
Lakini mkitengeneza matabaka ni ngumu sana.
Huyo mkuu wa wilaya tu yeye tu, lakini na wanasema mashehe hawanifanyii kitu, yani inakuwa ni mtihani ni kweli.
Hafanyi kitu. Nakwambia kwenye hiyo ndondo yake ya kuhitimisha, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anajiuliza pale mkuu wa wilaya ni yupi, pale sheha ni yupi, pale mwananchi ni yupi.
Ni yupi? Ndio.
Wote walifanya matayarisho kuiandaa ile ndondo ile siku ya fainali yenyewe, wote kwa pamoja.
Kwa pamoja, ndio.
Yani hakuna mtu ambaye alikuwa anamtuma mwenzake, wote wanatumana.
Sasa ndio.
Hakuna mtu ambaye alikuwa amekaa kitako akisubiri agizo kutoka kwa fulani.
Na mimi ni mkubwa nikae.
Wote walikuwa ni mkubwa, dhamira yao ni moja. Hata huko wanapoenda hiyo location wanakwenda kwa pamoja. Yaani sheha wa sheha husika, mimi, kamati zote twende, yani watu wote.
Ndio.
Ni kitu ambacho hata wale watoto wakikutana nao ni mtu polite sana. Ukienda kumuona sema ambaye anakaa na kunywa chai yake Shadia, yani kawaida sana.
Ndio, kawaida tu.
Lakini kumbe wakati mwingine ndivyo ambavyo inavyotakiwa.
Ndivyo ambavyo wanavyotakiwa. Uwe sawa sawa na wale wananchi wa kawaida, wasikuone kwamba ni mtu mwingine kabisa, yani hawezi kukusogelea.
Na kingine ni mbunifu, creativity.
Ndio.
Mind yake ina uwezo wa kufikiri na kuwaza vitu, kutengeneza jambo kwa kitu cha kawaida.
Tengeneza jambo.
Nadhani kwa taarifa hiyo kutoka Chake Chake ndio ambayo inatukamilishia habari zetu kwa leo. Chake Chake ni mkoa, Chake Chake ni wilaya ambayo ipo ndani ya mkoa wa Kusini Pemba, ambapo na wao pia mkoa wa Kusini Pemba wamepata mkuu mpya wa mkoa ambaye ni Mheshimiwa Rashid Hadid ambaye ametoka mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Kaskazini Unguja, ameelekea
Kusini Pemba.
Kusini Pemba. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba amebaki yule yule Bi Ummu Salama, bado ameendelea kubaki mama yetu. Kwa hiyo naye pia tumtakie kila la kheri kwenye mkoa huo. Mziko mafupi Shadia, tukirejea hapa tutakwenda kwenye viungo vya kimichezo.
Tunakwenda